Pekee kwanza niwapongeze ndugu zangu ambao wamekwenda kuchaguliwa, baadaye tutapata nafasi ya kuweza kujua ni akina nani, lakini niwapongeze, mmeaminika na vijana wenzenu. Cha msingi ni kulipa imani ambayo wanaitegemea kutoka kwenu. Wakati wanapiga kura walijua fulani anaweza kutufaa kwa sehemu fulani, walijua fulani anaweza kwenda na sisi kwa kipindi hichi. Kwa hiyo hao ambao wamechaguliwa wana jukumu la kuamini ya kwamba wao si kitu bila ya kuwa wanachama hawa. Wao wasingekuwa walivyokuwa leo bila ninyi kuweza kuwapigia kura. Na katika yote kwa yote, niwaombe wao na uongozi shirikishi, uongozi ambao wataenda pamoja na wale waliowapigia kura. Utakuwa sio uongozi wa watu kujikweza juu na kujitweza, lakini huo ni uongozi wa kujishusha na kuenenda vizuri. Kwa sababu kuna wakati mwingine maandiko yamezungumza, ajikwazae atashushwa na ajishushaye Mungu atamkuza. Kwa lazima tujue kwamba hiyo ni kanuni ya sehemu yoyote, iwe ni uongozi wowote, lazima ujishushe chini ili Mungu aweze kukukuza na kukufanya kuwa juu zaidi. CCM oye! Lakini vile vile niwapongeze viongozi ambao wanakwenda kumaliza muda wao. Kiupekee naomba tuwapigie makofi mengi ya nguvu. Haya makofi si ya vijana, naomba wapigie makofi ya nguvu. Kikweli kama walivyosema hapa, nilikuja kipindi fulani na leo nimekuja nadhani baada ya miaka mitatu, jana vile nilikuja, lakini nimeona matunda ya hili tawi. Ni tawi ambalo halishuki chini, kila uchwao linazidi kwenda juu na kuendelea. Kwanza, chama chetu cha Mapinduzi ni chama bora, chama mahiri, chama makini, chama kilichojitanabaisha kutatua shida na changamoto za Watanzania, na chama ambacho kiko tayari kuhakikisha kinawatoa watu sehemu ya chini na kuwapeleka sehemu ya juu. Na kama mnavyojua, kwenye nembo yetu ya Chama cha Mapinduzi tunayo jembe na tunayo nyundo. Jembe tukimaanisha wakulima, ina maana Chama cha Mapinduzi kipo pamoja na wakulima. Tukija katika nyundo tunamaanisha Chama cha Mapinduzi tuko pamoja na wafanyakazi. Kwa hiyo hivyo ndiyo chama chetu cha Mapinduzi kilivyo. Kwa katika alama yake ni alama ya jembe na nyundo. Jembe hili linawakilisha wakulima, lakini nyundo hii inawakilisha wafanyakazi ambao wote kwa msingi ni watu wetu wa muhimu na watu ambao tunatakiwa tuwape kipaumbele. Lakini ndugu zangu, pamoja na mengi makubwa na mazuri ambayo anafanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kauli moja, kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa kusema mama asante. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ongeza makofi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hizi ni pongezi na hizi ni shukrani za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kusema asante. Tunasema asante kwa sababu tunaamini kuna watu wamekwenda kuongezewa mishahara ambao tunahusiana nao moja kwa moja na pesa ile itaenda kutunufaisha hadi sisi. Asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Tunasema vile vile asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunaamini miradi ya kimkakati mingi imekwenda kuendelezwa ambapo ajira nyingi zitatokea kwenye hiyo miradi. Tunasema asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunaamini ya kwamba miundombinu ya afya na mambo mengi ikiwemo miundombinu ya maji imekwenda kuwekwa vizuri na Watanzania wengi wanakwenda kupata maji, na kama ilivyo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambavyo imeahidi kwamba tutatekeleza hilo jambo, tunaamini tutakwenda vizuri na tumeanza vizuri. Tunasema asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya hii Royal Tour, kwa sababu tunaamini Wawekezaji wengi watakuja katika taifa letu la Tanzania, watawekeza, viwanda vitajengwa, na watakaopata ajira hizo si wengine zaidi ya sisi tulioko hapa na wasomi wengine. Tunasema asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Samia. Tunasema asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa umeahidi na umejitanabaisha kututoa hapa tuliko mpaka kutupeleka kule ambako unatamani tufike kama taifa letu la Tanzania. Asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante kwa sababu umeimarisha mikopo ya elimu ya vyuo vikuu. Tunasema asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunasema asante kwa mama yetu mpendwa, rais wetu, msikivu wetu, mchapakazi wetu, jemedari makini. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Hata mazingira ya uwekezaji yamewekwa vizuri. Asante mama yetu, asante Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Itikadi yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea. Kwa ujamaa, hapa tulipo tunaishi katika namna ya kiujamaa. Ni mimi na ndugu yangu hapa kuwa wajamaa. Ni mimi na ndugu yangu Masudi kuwa na ujamaa. Ndio namna katika moja kati ya itikadi ni ujamaa na kujitegemea. Na itikadi yetu ya Chama cha Mapinduzi ilipewa nguvu ya kisera baada ya Azimio la Arusha. Na baada ya kupewa nguvu ya kisera baada ya Azimio la Arusha, ilionekana sasa uchumi uweze kurudi kwenye umma kwa namna ya kuweza kujitegemea na watu kuishi katika vijiji vya kiujamaa. CCM oye! Kwa hiyo hii itikadi yetu ya ujamaa na kujitegemea ilipewa nguvu za kisera baada ya Azimio la Arusha, na baada ya azimio hili ikaonekana uchumi uweze kurudi kwenye umma, lakini vile vile tuishi katika vijiji vya kiujamaa. Sasa uchumi unarudi vipi katika umma wetu? Ni kwa namna ya kwamba hata sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anajipambanua, anajitanabaisha kuhakikisha kwamba uchumi unarudi kwetu sisi. CCM oye! Mheshimiwa Samia oye! Hata hili jambo la Royal Tour, uchumi wa taifa utakuwa. Baada ya kukua, uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa. Na hapo ndipo itikadi yetu ya Chama cha Mapinduzi ya ujamaa na kujitegemea, uchumi utazidishwa na utarudi kwetu watu wa umma. CCM oye! CCM safi! Na hilo amelianza uchumi kurudi kwetu, hata katika hili jambo la mishahara kuweza kupanda. Meona kima cha chini kabisa kupanda kwa asilimia 23.3. Imezungumzwa, Rais ameridhia kile alichokiunda cha watu kwenda kukaa kuona ni kwa namna gani watumishi wetu ambao wako kwenye alama ya nyundo kwenye nembo yetu ya Chama cha Mapinduzi, kuona na wenyewe wanaweza kwenda kunufaika. Kwa hiyo hii inatuletea kama hamasa kwetu sisi kuona ya kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kinachoongoza serikali. Serikali itafanya, lakini haya yataendelea kureflect ni nini Chama cha Mapinduzi kimwe kufanya. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, tunazo imani zetu za Chama cha Mapinduzi. Ndio chama pekee chenye imani, hakuna chama kingine kina imani. Na tunaamini kwanza binadamu wote ni sawa. Imani yetu ya kwanza katika kuamini binadamu wote ni sawa, tunaamini mimi na ndugu yangu walioko pale wote ni sawa. Kilichotutenganisha, nimepewa mamlaka, nimekaa meza kuu, lakini leo nikikutana na Isaac ambaye hakai meza kuu ni ndugu yangu kabisa. Nikikutana na Faustina aliyoko CHSS ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo imani ya Chama cha Mapinduzi, imani ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa. Piga makofi kwa kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio walinzi wa chama na ndio walinzi wa serikali. Kwa hiyo tukiona sehemu ulinzi haujaimarika katika chama au serikali, tuna wasiwasi na vijana walioko sehemu hiyo. Kwa hiyo kama sisi ni maaskari Na walinzi wa kulinda chama chetu na kulinda viongozi wetu, hatupaswi kukaa nyuma panapotokea mashambulizi yoyote. Ni lazima kwenda mbele kuyakingia kifua na kuweza kuziondoa hizo hoja hafifu zitakazoletwa na watu kwa namna kuweza kutuparanganyisha. Kwa hiyo inatokea sehemu sasa unakuta watu wanazungumza kitu fulani kibaya kwenye serikali yetu, lakini unakuta kijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye mlinzi wa Chama cha Mapinduzi hafanyi chochote, haendi kujibu hoja, anakaa anapita tu, anaona mambo yanazungumzwa, watu wanaingia sema Royal Tour ni kitu gani, yeye haendi kutetea kuona kwamba faida zake za Royal Tour ni 1 2 3. Kwa hiyo hiyo tuiondoe, kwa sababu vijana ndio Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake vijana katika kipindi hicho walitukomboa. Na hata kuna sehemu moja unaweza kwenda kuona baraza la mawaziri walikuwa ni watu vijana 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 katika kipindi cha zamani. Kwa vijana tuna wajibu na kujua ya kwamba tunapaswa kukingia kifua chama chetu cha Mapinduzi, tunapaswa kukingia kifua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapaswa kumkingia kifua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunapaswa kumkingia kifua viongozi wetu wa chama na serikali. Na kama mnakubaliana na mimi, makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa tunatamani kuona sasa hoja ikienda mtandaoni, hoja ambayo haina mantiki, haina busara, vijana wa Chama cha Mapinduzi twendeni tukaijibu. Hapa nimeangalia wengi wana smartphone, lakini mtu atapita Twitter atakuta kuna mambo yanazungumzwa, atayaacha. Atategemea aje Masudi, atategemea aje Mwinyi, atategemea aje Mwakitinya aje kuzijibu hizo hoja. Si kweli. Kwa wakati mwingine tunapokutana na hoja ambazo si yani zinatuondoa kwenye reli, vijana lazima tuende tukapambane.